Mimi kwa maana nilichokiona pamoja na mambo ya kisheria wanaongea na sheria, naona ni upotevu wa muda na rasilimali fedha katika nchi yetu. Leo nimesikitishwa sana na kuona afisa wa jeshi la polisi mwenye nyota mbili ameulizwa maswali matatu kuhusu PGO na yote amesema hajui. Na huyo ni afisa maana yake wa ngazi ya juu mwenye nyota mbili, sio V, nyota mbili, ASP wa polisi anasema hajui. Lakini la pili nilolishangaa kwa shahidi wa kwanza ambaye ni polisi, amesaini maelezo yake na amenukuu kifungu kwamba maelezo yale ameandika chini ya kifungu namba 10 B 2 3 B, na kifungu hiko chenyewe ameulizwa mahakamani, amesema hakijui. Amepewa, amesema ameomba apewe sheria, akinukuu au ajikumbushe, hawezi kusoma. Sasa ni watu ambao tunawategemea sisi kwenye sehemu nyeti kama hiyo, idara kubwa kama ya polisi, tunakuwa na watu wa aina hiyo. Kwa tunachokiona hapa, kufungua kesi ni rahisi, kuthibitisha kesi sio jambo rahisi. Kwa hiyo wenzetu wa polisi walifungua kesi, ila kuthibitisha kesi hapa inawadhalilisha na ni fedhea. Sasa kitu hiki baada ya kuona vituko hivi ndo tunajiridhisha sisi kama viongozi. Moja ni upotevu wa muda. Sisi watu wote hapa Mahakama Kuu kila siku ya kesi ya Lissu askari wanaokopa hapo si chini ya 300. Tupige hesabu ya posho, magari yanayokuja kuwaleta hapa zaidi ya magari 20. Magari ya magereza na yenyewe magari 10, magari 30. Piga hesabu ya mafuta, posho ya askari wote, na wanatakiwa kula asubuhi, mchana na jioni. Lakini vile vile majaji, watumishi wa mahakama na sisi hapa na nyinyi waandishi tangu asubuhi mpo hapa. Tukipiga tu hii gharama ya shughuli yote inaendelea hapa, utagundua kwa siku hapa kuna rasilimali kubwa sana ya fedha inayopotea, lakini vile vile rasilimali ya muda kubwa inayopotea. Hao askari sasa hivi wangeweza kudhibiti vibaka huko mitaani. Kama hakuna vibaka wangeweza kuelimisha watu kuhusu ulinzi shirikishi. Kama hakuna jambo hilo wangeweza kufanya shughuli nyingine yoyote ya maendeleo kwenye nchi yetu, lakini tunashinda nao asubuhi mpaka jioni. Lakini vile vile majaji hawa, kuna wenzetu huko wana kesi serious za mauaji, wana kesi za ukabaji, ubakaji, za ujambazi ambazo wengine huenda wamefanya kweli na wengine wameonewa. Muda huo wanaotumia kwa Lissu wangeweza kwenda kusikiliza kesi za robbery, kesi za ubakaji na kesi zingine kwenye nchi yetu. Wangeokoa rasilimali na wangetendea watu wengine hivyo. Lakini imagine jopo la majaji watatu tunashinda nao asubuhi mpaka jioni kwa kesi inayoendelea ambayo sisi watu wote tukisikiliza, watu wazima hapa ambao tukisikiliza ile kesi. Kwa hiyo ni kuchezea rasilimali za nchi, ni kuchezea ofisi ya nchi. Zamani mimi nikiwa mdogo, Mahakama Kuu hapa sisi ambao tumezaliwa Dar es Salaam, ulikuwa ukipita hapa Mahakama Kuu unapita kule unaona ni sehemu takatifu. Yaani kama tunavyoheshimu misikiti na kanisa, tulikuwa tunaheshimu Mahakama Kuu. Imagine leo tuko ndani ya jengo la Mahakama Kuu, kuna vituko. Kesi imefunguliwa ya kituko, mashahidi wa vituko, ushahidi ni kituko.